Kwa jina naitwa Masa Majira.
Martha Majira. Sawa, ulikuwa na shida gani?
Nimeugua kipindi cha miezi 6. Sasa hivi nimefunga miezi 6.
Miezi 6. Ulikuwa uliugua ugonjwa gani?
Yaani ugonjwa ambao haueleweki.
Ugonjwa ambao haueleweki.
Sasa
Ukawaje? Yani ulikuwaje?
nimefikisha miezi 3 ninaumwa, wakawa wamenipeleka kwa waganga.
Sawa.
Kwa tumetoka kule, nikaa kama vile nimeparalyze. Kwa tumetoka kule nikaa sijapona.
Yaani ulikuwa unajisikia, ulikuwa huwezi kutembea au ulikuwa
Yaani nilikuwa siwezi kutembea.
huwezi kutembea?
Ndiyo, nilikuwa siwezi kabisa kutembea.
Na huu mwili ni afya yako hii.
Sio afya yangu.
Wewe ni mwanafunzi, umemaliza chuo, umeolewa au umeolewa?
Hapana, nimeolewa. Ndiyo.
Kwa hiyo ulikuwa unasema ulikuwa huwezi kutembea.
Kwa siwezi kabisa kutembea.
Umeenda waganga wakakwambiaje?
Nimeenda kwa waganga watano lakini sijapona, ndiyo.
Watano.
Ikafikia hatua nikarudi nyumbani. Tupo hapo tunahangaika tu mimi na mume wangu. Hapo tumemficha mama, tusimwambie kama mimi ninaumwa. Kwa nimerudi nyumbani nikamwambia mimi ni wakufa tu nipeleke nyumbani. Sasa nimehangaika hicho kipindi.
Hasa ulikuwa unaumwa nini? Kitu gani kilikuwa kinakuuma?
Sasa ndo nimerudi kutoka nani huko kwa waganga. Mara ya mwisho ilikuwa ni Serengeti Mgumu. Kaa tumerudi, nimeenda hospitali nikaa nimeugua tena, nikaenda kulazwa huko Mwananchi. Nimelazwa Mwananchi ndo nikaambiwa nina tatizo la mapafu.
Mapafu.
Sikuamini. Tukaambiwa twende Bugando. Tukawa nimeenda Bugando, kaambiwa tena ile tatizo la mapafu, mapafu yamejaa maji, yani TB, natakiwa yale maji yanyonywe. Sasa mama na yeye doctor
Okay, kwa ufupi sasa. Kwa hiyo ulipokuja hapo ulikuwa na hali gani?
Yaani nilikuwa na hali mbaya, yaani sikuwa hivi, hata sikuwa nang'aa hivi.
Ulikuwa sio unang'aa hivyo. Ulikuja ulikuwa unatembeaje ulipokuja hapo?
Yaani mimi nilikuwa ni mtu wa kulala tu. Nilikuwa natembea lakini kwa shida, kifua kinabana, maumivu makali upande wa huu.
Kwa shida. Sawa. Nini kimetokea mpaka leo uko unasimama?
Siwezi. Jumapili ile iliyopita niliombewa, ukatuombea mbele.
Hapa. Ukajisikiaje?
Nikawa nimetapika damu na usaha.
Ulitapika damu.
Na usaha.
Mnamkumbuka eh? Makofi kwa Yesu hapa. Huyu dada Jumapili ndio ilikuwa mara ya kwanza
Ndiyo ilikuwa mara ya kwanza.
eh?
Ndio ilikuwa mara ya kwanza kusali hapa.
Ilikuwa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo utaona alikuwa maeneo ya hapa hivi, hapa hapa. Hapa. Tena mpaka bado alama zile zipo hapa. Alitapika usaa, akatapika na damu. Madamu mengi, mausaa mengi, anatapika tu. Unaona eh? Ni mgeni, hajui chochote. Kaombewa tu tayari ile, baada ya kumwombea pap akaanza kutapika. Kilichomtapisha ni nini? Wale mnaosema oh, hakuna nguvu ya Mungu, oh, unajua ni utapeli, ni comedy. Sikiliza, fake zipo na original zipo. Mungu yupo, hata kama kuna manabii wa uongo, wapo manabii wa ukweli. Hata kama kuna watumishi wa uongo, bado wapo wa ukweli, tena wengi tu. Mungu yupo. Hebu angalia, hebu nikuulize swali. Nini kilitokea pale ukaanza kutapika?
Yaani hata sikujielewa, sikujielewa.
Unasema? Ulianza tu kutapika tu mwenyewe.
Yaani maana ni huu upande tangia nimeugua siulalii, nasikia naulalia tu upande wa kulia.
Huo upande wa kushoto huo.
Kwa nasikia maumivu makali sana. Silali kabisa, nilikuwa hata sijui usiku mimi nafananaje, lakini sasa hivi sijui kabisa, ninakesha asubuhi mimi ndo maumivu, usiku na kwenye silali, mchana na kwenye ndo hivyo.
Usiku? Huyu dada anasema yeye ni wa kukesha usiku kucha, hajui usiku ukoje, hajui usingizi ukoje. Mwenzangu nalala mpaka kanisani, huyu hajui usingizi ukoje. Kwa hiyo unasema ulivyoanza kutapika, nini kilitokea ukaanza kutapika sasa? Yale matapishi yote yale, nini kilitokea?
Yaani nilisikia kama kitu tu kimeniingia, kitu kimeniingia, nikaa nimedondoka.
Ulisikia kama ehe.
Nikaa nasikia maumivu makali sana huu upande. Na kwanza nilikuwa siwezi kuongea hata hivi.
Okay, alikuwa hawezi kwa sababu mapafu yamejaa maji. Anasema yeye, anasema alisikia kitu kimemuingia pap, akadondoka. My God. Napendaga hapo. Sio kitu, ni Roho Mtakatifu aliyemuingia pap, akamuingia. Sema amina. Ndio ujue hii madhabahu ina nguvu. Ndio ujue Mungu yupo, malaika wanafanya kazi hapa. Hata kama uamini, amini kwa haya matendo haya. Kwa hiyo ukasikia kitu kimekuingia.
Nikaa nimedondoka.
Na baada ya kudondoka
Nikaa nasikia maumivu makali, afu kikohozi. Yaani kikohozi kile kinasababisha ni kama vile yani maumivu, kuna nikasikia yani kama vile kitu kina mtu ananivuta.
kama mtu anakuvuta yani.
Mtu ananivuta, nikawa tu ninalia, sijiwezi hata kunyanyuka. Ndio
Baada ya kutapika sapale na kuinuka, tofauti ikoje sasa hizi?
nilienda nyumbani, nilipofika nyumbani nikapumzika kwanza. Sikuamini nilivyoambiwa nimetapika damu na usaha.
Kwamba ulitapika matapishi yote hayo.
Lakini nilivyovua hii sweta, nilikuwa nimevaa hii sweta. Nilivyovua hii sweta sasa, ile blouse ya ndani ndo nikaona kuna madoa, ndo nikaamini, ndo nikalia nikasema Mungu asante umenifungua. Maana nimehangaika sana.
Anashuhudia kwa machozi. Wacha nikwambie, huyu ameshuhudia, ipo siku na wewe utashuhudia. Yesu akasema amini tu, anasema ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Kwa hiyo mpaka leo unajisikia umeona badiliko kubwa sasa.
Sasa hivi nimeweza hata kwenda saluni hata kusuka.
Saluni. Na ulikuwa hujaenda saluni kwa muda gani?
Nilikuwa siwezi. Miezi 6. Mimi ni wa kulala tu ndani na kujifunika na mablanketi.
Miezi 6. Miezi
6.
hujakanyaga saluni, hujui urembo,
Sijui hata saluni nafanya, sijui urembo.
hujui lipstiki.
Lakini jana nimeenda saluni, nimeweza kuvumilia kukaa muda mrefu. Nilikuwa siwezi kukaa muda mrefu, naumia.
Wewe.
Nikawa nimesukwa, nimemaliza, nikatembea, sikuchukua hata usafiri. Nikatembea. Nilikuwa siwezi hata kuvaa hivi viatu, lakini nimeweza kuvaa viatu virefu nikatembea.
My God. Look at you, sema Jesus. Kumbe wakati wa magonjwa hukumbuki urembo tena. Miezi 6 hajaenda saluni. Miezi 6 hawezi hata kutembea, ni mtu wa kulala kitandani. Mapafu yamejaa, lakini alipokanyaga hapa kwenye madhabahu yenye upako. Unajua naongea kwa ujasiri kwa sababu mimi nimeona, niliona. Ghafla akasema kuna, akasikia kitu kini mtu ni kama vile anamvuta namna hii. Akaanza kutapika damu, usaha. Madaktari wana operesheni zao, lakini Mungu ana operesheni zake.